Furahi kuwaona officially. Tumeshaongea off air, lakini nimefurahi kuwaona ndugu mtazamaji. Tukutakia heri ya mwaka mpya na Bwana Mungu ametuvusha salama. Leo tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati tena kutoka kwetu Timu Chomoza. Ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Now, Brother Jimmy umeuliza swali and Brother Sasali kuhusu ufunuo wa mwaka 2021. Basically, ndugu mtazamaji, Brother Jimmy and Sasali, maisha ya mwanadamu, ubongo wetu kisaikolojia una operate kwa mfumo wa computation. Computation kwa maana ya matokeo ya hesabu, hesabu na matokeo ya hesabu. Kwa hiyo ukiingiza namba kwenye ubongo, ubongo unaweza kugenerate, alafu unatengeneza matokeo kwa hesabu. Tunakwenda shule, tunafanya mathematics, tunafanya history, geography, physics and chemistry, mambo yote yale. Mwisho wa siku wanakuambia chemistry umepata ngapi kwa hesabu. Namba ile inayotokea pale, marks yako inamaanisha chemistry kwako. Yani everything iko converted kwa tarakimu. Naomba ndugu mtazamaji, tuwe makini tunapoongelea hii kidogo, tutafafanua kwa kadri Bwana Mungu atakavyotuwezesha. Of course, kwa mujibu wa kalenda, kalenda zina vary. Kalenda zina vary, ndugu mtazamaji. Kalenda zina vary kulingana na watu walivyopangilia. Kuna watu wengine wanapinga kabisa kwamba Gregorian sio sawa, wengine wanasema sawa and so on. Kwa hiyo sisi hatuendi kwa mujibu wa kalenda, tunakwenda kwa mujibu wa hesabu. Kwani mwaka huu, ndugu mtazamaji, mwaka mzima 2021 utabaki unakumbuka tu 2021, 2021 mwaka mzima. Kwa hiyo tulivyovuka, kwa sisi ambao tunatumia Gregorian calendar, tuna kalili namba hizo, na hizo namba ubongo unatafsiri. Ubongo unavyotafsiri, unatafsiri kwa mujibu wa computation ya siku na hadhi yake na thamani yake. Kwa hiyo ubongo utajiandaa mkao wa utayari kutekeleza makuu maishani mwako kulingana na tarakimu kinumerali zilizoingia. Are you together on that? Sasa itakavyo tafsiri ina generate numbers, codes ambazo unaweza ukazipa jina: biashara, ndoa, uchumba, mtoto, ajira and so on, kama ilivyo physics, mathematics, chemistry, ulipata fulani max fulani, max hiyo ni equal na masomo uliyosoma. Maanake ukikumbuka max unajua ni somo lipi. Kila kitu ni calculation. Basically mathematics haijagunduliwa, hesabu haikugunduliwa, hesabu haikubuniwa, sorry, hesabu haikubuniwa, iligunduliwa. Ndio maana ukifanya hesabu sawa sawa unapata matokeo sawa sawa, hakuna udanganyifu. Kwa hiyo hatujabunia hesabu, na mwanafunzi unayekwenda shule bado hadi sasa uelewe kabisa hesabu sio ubunifu wa watu. Hesabu, somo la hesabu lile somo ni ugunduzi. Tumegundua, tumediscover sheria hizo katika nature, katika universe, katika cosmos, katika space hapa tulipo, time na matter, alafu hesabu inapata hadhi na uzito wake. Sio ubunifu wa mtu, bali ugunduzi. Hesabu ipo hapa tulipo, ukipima vyema unapata ipasavyo. Tulivyovaa tumevaa kihesabu, tulivyokaa tumekaa kihesabu. Microphone hii inavyoongea inaongea kihesabu. Algorithm inayoendesha screen, TV, computers, you name it, zote hizo ni hesabu. Hesabu ya 2021 Ni hesabu ambayo, ndugu mtazamaji, itabaki katika ubongo wako mwaka mzima. Of course, tusiende kwa details za sayansi, twende kwenye fact ya namba tu, numerali, kwani masuala ya mwaka ni conventional sometimes. Utaona kwa mfano mwaka ni kipimo cha revolution ya ardhi kwa jua, tunaita orbit. Ikiwa orbit moja ni siku 365, 24 hours mwaka kwa mujibu wa kisayansi, na ardhi ikiroteti kwake yeye mwenyewe ni 24, ni siku. Ukiona mwezi mpevu hadi mwezi mpevu ndio mwezi mmoja. Umeona? Mwezi mpevu hadi mwezi mpevu mwezi. Lakini wiki ilitokana na Wayahudi, Wakristo kwa ajili ya Sabato, kwani sayansi haitambui wiki. Wiki ilitokea Israeli kwa mujibu wa uumbaji na Sabato and so on, ndio tulihesabu 7 days. Nao turudi hapo ili tuone namba zinafanyaje kazi. Mara nyingi tunakosea, brother Sasali and Jimmy, tunakwenda historia za mbali, Kennedy, tunakwenda viongozi wa Mao Zedong, tunakwenda mbali, lakini hapa kwetu tuna historia nyeti ambao namba imekaa kwa mkao sio wa mpangilio wa mtu. Tumesema sio ubunifu bali ugunduzi. Turudi kwa baba yetu kipenzi changu, kipenzi chetu pia, I don't know about you, lakini kipenzi changu Mwalimu Nyerere amezaliwa mwaka gani? Mnaweza mkakumbuka? Baba wa taifa
Sikumbuki mwaka.
1922.
1922.
Yeah. Ndugu mtazamaji, baba yetu Mwalimu Nyerere amezaliwa mwaka 1922. 1 na 9 ni 10, 12 ni 12, 12 na 2 ni 14. 14 ukichukua 1 na 4 ni 5. Maanake tarakimu ya mwaka Mwalimu alizaliwa ni 5. Sio sambamba? Ameingia madarakani, ameanza siasa mwaka 1954 akiwa na miaka 32 ya kuzaliwa. 32, 3 na 2 ni 5.
5.
Tunakwenda sambamba? Sio random, sio mpango wa kwake wa mtu mwingine, lakini namba zenyewe zinarudi kinumerali. Mwaka 1961 baada ya uhuru wa nchi Tanzania, Mwalimu akawa waziri mkuu wa kwanza. 1961 17 17 1961 17 61.
17.
Tunataka numerali 1 7 8.
7, 8.
8.
Katika mzunguko wa siku, siku ya 8 ni siku moja. Are we together?
Kwa numerali.
Katika mzunguko wa siku, siku ziko 7.
Ndio.
Siku ya 8 maana yake imerudi ya moja, na
Ni moja.
Mwanzo.
ndiye waziri mkuu nambari 1.
Moja.
Ni random kweli? Hii ni bahati mbaya? I don't think so. Tuendelee basi.
Haya.
Akawa rais wa kwanza 1962, rais wa nchi baada ya uchaguzi. Akawa rais 1962, 1 9 6 16 2 18 1 8.
16, 18,
9.
Katika mzunguko wa siku 9 itakuwa ngapi?
2,
2.
2. Mwaka 1600, tunaelewa maana ya mbili. Mbili ni excellence, alright?
Ndio.
Mwaka 1964 Mwalimu akaunganisha jamhuri mbili, muungano huo, remember that, Zanzibar na hapa tukawa moja.
Kitu kimoja.
Ameunganisha vitu
2,
2.
viwili, excellence tena.
excellent.
1 9 10
10,
10.
6
6 ngapi? 20.
No, moja, umeisha jumlisha moja kwa moja. Okay. Okay, 1 9 6 4 20 20 ni 2.
20. 2.
Maanake alivyoingia katika madaraka, impact ya kwanza ya uongozi wake ni namba 2, ile tena imerudi.
Alizaliwa, tumefanya tarakimu 5.
5,
5.
Ameondoka madarakani 1985, mwaka 1985.
85,
1 9 8 5 23.
10, 18, 23,
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
23 ni 5.
2, 3, 5.
5.
Tutunze kwanza 23 hiyo. 23
Utakoma leo, utajumlisha
Nitakoma leo kabisa.
ya 23 ndio aliondokea madarakani kwa namba hiyo, bado hatujaweka numerali.
kwa namba
Aliingia siasa akiwa na miaka mingapi?
30, 32,
32. 32 ameingia anaanza siasa.
3, 2, 5,
Kule ni 3-2 aliingia nayo.
5. Ndio.
Sawa?
Sawa.
Huku ametoka 2-3.
5,
5.
Ni 5, lakini utakuta huku 3 imetangulia 2, huku 2 inageuka inarudi, manake ametoka kabisa.
Alafu huku
Is it random? Bado haieleweki. Inasomeka.
Inasomeka.
Tarakimu aliyoingia nayo ndio tarakimu aliyotokea, lakini kinamba iligeuka,
Ametoka
ametoka. Yani alikuwa 3-2 akawa 2-3.
2, 2, 3,
Bwana Mungu ampumzisha mwaka 1999. 1 9
10,
10,
9
19,
19.
9 2 8
28, 10,
1 0.
1.
Are we together? Manake baba yule sio mwalimu, yuko katika historia ya nchi kabisa. Yupo kabisa, ndiye historia. Na akupania yeye, akupanga yeye. Did you know waasi wengi, watu ambao walihesabika wabaya sana kwao, waliochukia, including ANC ya South Africa, walikimbilia hapa. Mwalimu aliwatunza, wengine kutoka Angola, wengine Zimbabwe. Mwalimu alikuwa kama baba kwa Waafrika wote. Alikuwa kiongozi ambaye hakutanguliza hapa tu, alitanguliza Afrika nzima. Kwa hiyo alikuwa mtu aliyeteuliwa kabisa. Bahati nzuri sasa, ndugu mtazamaji, sababu ya kutoa mfano wa baba yetu Mwalimu Nyerere, kipenzi changu, kipenzi cha wengi, I don't know about you, lakini tumetoa mfano huo kwani mwaka huu thamani yake pia ni 5, na bahati nzuri anayetuongoza hapa nchini ni rais pia wa 5. Kwa hiyo tutapata maana ya tarakimu kinumerali 5 kwa mujibu wa maandiko na kisayansi ya numerology, ili mwaka huu tutiririke ipasavyo. Kwa lugha nyepesi, mwaka huu ni quintessential. Kifalsafa sisi tunasema quintessential ni ambayo yuko above element 4 za kawaida: ardhi, moto, hewa, maji. Element inayokuja juu yake ambayo sisi tunaweza tukasema mwili usio huu, mtu mwenyewe asiyeguswa, asiyeingiliwa, asiyefikika.
Fikika
Thank you. Mtu ambaye asiyefikika ndiye quintessential kwa mujibu wa philosophy au falsafa. Quint ni 5, essence ni msingi, ni basic. Quintessential ni kitu, ni mtu mwenyewe, ni wewe haswa, sio gari lako, sio mwili wako, sio shule ulikosoma, sio wazazi uliko, ni wewe haswa.
ni wewe.
Kabla nikatisha, naomba uniambie kabisa, hii ni hesabu.
2 minutes.
2 minutes haitatosha sasa.
2 minutes. Basi nakufa 5 minutes.
Thank you. Yaani wewe utabadilika hata mwaka mpya. Nilijua tu ili kwa sababu ni hesabu, unajua hesabu nazingua. Quintessential 5. Mwaka huu ni mwaka 5, 2 0 2 1 5. Kinumerali tarakimu 5 ni quintessential. Hata njia zetu za fahamu ni 5. Alafu njia hizo zinatuconnect hapa ndani. Make no mistake about this. Sio nje ndani tu, ndani nje pia. Ndio maana una miili mitano. Una mwili ambao ni quintessential, huyu hapa anayegusa wote, mtu. Una roho, una nafsi, una fikra, una mwili huu wa nyama ambao ni accumulation of food, ni chakula tu.
Utu wetu ni quintessential. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu alipokuwa anaumba katika kitabu cha Mwanzo, Biblia ya Kiebrania inasema Elohim. Elohim ni jina la wingi. Ndio maana utakuta anasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Tu alikuwa anaongea kwa wingi, kwani jina lake ni wingi, na wewe una wingi ndani mwako. Concept ya kuzani wengi ni concept ya dunia. Ndugu mtazamaji, leo hii sisi wa Afrika, wa dunia, wa ulimwengu kote, tumerudi nyuma sana, kwani tunakwenda ndivyo sivyo. Unabii wa maisha yako upo. Kama wakisema unabii ni prediction, itatokea. Itatokea wapi? Manake kuna sehemu imepaki. Chochote kinachotokea kilipaki sehemu. Sasa watu wote ambao wapo sehemu ambapo unabii umepaki, hawana tena haja na prediction. Ndio maana Bwana Yesu Kristo alikuwa ukamilifu na utimilifu wa unabii. Yeye mwenyewe hakuwa na haja na unabii, kwani alikuwa anakaa pale ambapo unabii wote umepaki. Are we together?
Yes.
Dunia hii leo tunahangaika, watu wengi hatujitambui, hatujijui, ndio maana tunaanguka. Leo baki unakumbuka tarakimu 5 ndio mwaka huu. Mwaka huu ni mwaka ambao ni quintessential. Ni mwaka ambao watu wengi wasiokuwa makini watashuhudia psychosomatic disease kwa hali ya juu mno. Psychosomatic disease tunaweza tukatoa mfano wa anxiety, stress, depression. Kwa mwaka huu inabidi uwe in tune na hisia zako, kuzisoma in real time na kuzitafsiri ipasavyo, sio kupambana nazo, lakini kuzisoma na kuzitafsiri ipasavyo. Leo hii watu wengi akifa wanaandika kwenye msalaba wake rest in peace. Ndugu, kufa kulala, umeshinda kutwa nzima maisha yako purukushani, unadhani utalala ukiwa na amani? Ni igizo tu. Ukitaka amani, tengeneza amani sasa hivi ukiwa hai, badala ya igizo itakaofanyika kwenye kaburi la mwili wako. Kifupi, mwaka huu ni mwaka wa uadilifu. Quintessential ni adilifu. Mwadilifu kwa tafsiri ya dunia ni yule ambaye anatenda vyema, anatenda ipasavyo. Lakini kwa mujibu wa falsafa, mwadilifu ni yule ambaye ana balance ipasavyo mema na mabaya. Maishani mwako na kumbukumbu nyingi mbaya, mambo mengi mabaya yamekutokea. Nakupa vigezo vitatu vya kuzingatia ili utunze hisia zako zitembee ipasavyo kwa uadilifu. Na mnakumbuka hata rais wa awamu wa tano, rais wa awamu ya tano ni uadilifu. Sio yeye anataka, namba ile ndio anataka. Are we together? So tunarudi katika uadilifu, tunakupa key element kwa sababu huyu ameisha kuwa referee mwaka mpya. So it's all right. Usibadilike, kubadilika badilika sio sawa. Mungu ni yule jana, leo, hata milele.
Na hata milele.
Watu dunia ndio wanataka kubadilika kila leo. Mabadiliko ni usanii wa wanasiasa. So now let's tutengeneze closure hapa tukisema rudi ndani mwako, jisome vyema, ridhia. Ndugu mtazamaji, maisha ulio nayo ni zawadi ya pekee kutoka kwa Mungu. Brother Sasali, Brother Jimmy, maisha haya ni zawadi pekee kutoka kwa Mungu. Kuna mtu alikuwa ananiambia mwaka wenyewe umeisha, hakuna chochote kilichofanyika. Nikamwambia unapumua, lakini kuna mabilionea wamekufa. Kuna watu ambao wana pesa kabisa wangeweza kununua hata pumzi, wameondoka. Na mambo yote yaliyotokea na pandemic iliyoangusha watu wengi duniani, una cha kumshukuru Mungu, hasa ukiwa Tanzania. Sio igizo. Inabidi tuwe na cha kushukuru. Ndio hatua ya tatu. Rudi ndani mwako, number 1. Number 2, ridhia.
Ridhia.
Anayeridhia ni yule ambaye hatarajii kuridhishwa. Anayeridhia ni yule ambaye hatarajii kuridhishwa. Anayeridhishwa ataridhika kwa muda, lakini aliyeridhia tosha. Aliyefurahishwa atafurahi kwa muda, lakini aliyefurahia furaha hali yake. Aliyeridhia ridhaa hali yake.
Ndugu, hatuko hapa kushindana na wengine. Hakuna kama wewe dunia nzima. Siku utaondoka, hakutakuwepo na mwingine kama wewe. Labda majina yenu yatafanana, lakini wewe ni wewe tu kwa dunia nzima. Kwa hiyo you are unique. Na kwa taarifa yako, kama ulivyozaliwa, kama tulivyo hapa, kila mmoja unaona mwenzako kasoro wewe. Kila mmoja wetu ni mlinzi kwa wote. Mtu ambaye anaridhia ni yule ambaye anatambua anategemewa. Sitegemei, wote nawaona hawajioni. Na mwisho but not the least, shukrani. That's a mystery key. Wakuu wote walioinuliwa ipasavyo na waliotunzwa kwa mkao endelevu, hiyo tunaita continuum, ambao iko na balance ipasavyo, ni wale ambao walijua kushukuru. Kushukuru kwa yapi? Kwa mema na mabaya. Did you know kwamba njia pekee ya kukata makali ya mabaya ni kushukuru kwa yale mabaya? Lakini usiende kumshukuru mbaya unayemwita mbaya, kwamba mme wangu tumefundishwa leo na Dr. Elie na kuja kushukuru kwa mabaya yote ulionitendea. Don't do that. Don't you dare. Usifanye hivyo. Umshukuru Mungu wewe. Kama wewe sio muumini wa Mungu, basi accept, kubali. Tumefika mwisho kwa leo. Mwaka wa uadilifu, tarakimu 5. Mwaka huu ni mwaka wewe kurudi ndani mwako, jitathmini, ridhia. Usitarajie kuridhishwa. Basi jaa shukrani kwa yote yaliyojiri maishani mwako. Ukishukuru hata kwa mabaya tunaoita mabaya, unakata makali na nguvu yake. Usipomshtukia shetani, yeye atakushtukia. Ukimshtukia atakunyanyasa. Tumefika mwisho kwa leo. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu, bariki Afrika na uongozi wetu. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki zaidi ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always we do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you. Happy New Year. Yeah.
Una la kumalizia?
Tunakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili.
Sikustahili kabisa.
Ndio tunaweza kusema ukiwa na na shukrani, shukrani ni tiba. Shukrani inashinda ubaya. Usimshukuru mbaya, shukuru kwa yale mabaya ambayo Mungu amekupatia na ameruhusu, kwa sababu unayamudu. Usingeamudu asingekuruhusu uyapate.
Tutarejea hapa punde. Asante sana Dr. Elie, asante wewe ambao umetutazama.
Asante.